Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 28 mwezi ni wa 6 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndio gazeti tunaanza nalo mezani hapa, unaambiwa ngono za mapema kiini cha saratani kwa vijana nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Hoja 15 zafikiwa kumaliza mgomo Kariakoo mikoani, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Mwananchi. Ni sakata la migomo la wafanyabiashara, unaambiwa hoja 15 zafikiwa kumaliza migomo Kariakoo na mikoani, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Baada ya kelele za wananchi wa bunge, Mwigulu Nchemba sasa kubali yaisha, habari kwa ukurasa wa 4. Ni waziri mwenye zamana ya fedha Mwigulu Nchemba, baada ya kelele nyingi za wananchi na wabunge, Mwigulu sasa kubali yaisha, habari yake kwa ukurasa wa 4. Wako wapi mauaji wa mawazo? Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Maastra Kenya wamshukia William Ruto kwa kuwasaliti, habari kwa ukurasa wa 3. Ni sakata la maandamano huko nchini Kenya, maastra Kenya wamshukia Rais William Ruto kwa kuwasaliti. Sababu matiti ya wanawake kusinyaa, habari kwa ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Mwananchi. Aliyetoweka Dar es Salaam kwa siku 4 aokotwa msitu akiwa na majeraha, habari kwa ukurasa wa 3. Mwelekeo katika michezo na burudani, Samuel Eto'o hatarini kufungiwa, habari kwa ukurasa wa 22. Ni rais wa soka nchini Kameruni Samuel Eto'o Fils hatarini kufungiwa. Rasmi Debora Mavambo wa mwaga wino Simba Sports Club MVP wa Ivory Coast naye ndani ya Msimbazi, habari kwa ukurasa wa 22. Azam ya mpiga bei Kipre Junior, habari kwa ukurasa wa 22. KMC Complex kutumika Kagame, habari kwa ukurasa wa 21. Uelekeo katika kurasa za mbele unaambiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aguswa na kuwajali wafanyakazi, Ndejembi abainisha bungeni mambo saba, habari kwa ukurasa wa 2. Mradi wa LTIP wazifikia halmashauri 60 nchini, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti la Uelekeo. Majira kurasa za mbele wenyewe wanatuambia tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024, wanatuambia Rais Samia Suluhu Hassan alivyorejesha tabasamu ya wastaafu tukta wabunge wafunguka, habari kwa ukurasa wa 16. Maonesho ya Sabasaba 2024 yaboreshwa zaidi, habari kwa ukurasa wa 21. Wawili jela maisha kwa kunajisi watoto, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yatoa maagizo 13 mgomo wa wafanyabiashara nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Kassim Majaliwa agiza Wizara ya Madini kuendelea kushirikiana na wadau, habari kwa ukurasa wa 4. Baraza jipya la na Kongo laanza kazi rasmi, habari kwa ukurasa wa 4. Spika wakiingia kifua wakopaji mitandaoni, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Katika michezo na burudani, Majira inatuambia nyota PSG asaidia watoto wenye uhitaji jijini Arusha, atoa bilioni 1, afurahia vivutio vya utalii nchini. Ni nyota anayekipiga katika klabu ya PSG akitokea katika taifa la Morocco, Ashraf Hakimi atoa bilioni 1 na afurahia vivutio nchini Tanzania. 20 waita Twiga Stars kuikabili Tunisia na Botswana, habari kwa ukurasa wa 22.
Sekilojo Chambua shauri mambo manne Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika Sekilojo Chambua ashauri mambo manne katika klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Simba Sports Club kushusha silaha tatu mpya, habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe wenyewe katika kurasa za mbele unaambiwa kivumbi 16 bora Euro 2024, ufadhili bima ya afya, vilevi, vipodozi na kubeti vyapingwa, habari iko ukurasa wa pili. Profesa Janabi aibukia kliniki ya Makonda, habari iko ukurasa wa 5. Safari za ATCL sasa rasmi Homani, habari iko ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani Tanzania leo inatuambia hii hapa draw 16 bora Europa, habari iko ukurasa wa 22. Ni draw ya 16 bora katika kombe la Euro linalochezwa huko nchini Ujerumani. Draw yake iko hapa. Dar es Salaam Yanga Afrika kushusha striker la kafu, habari iko ukurasa wa 22. Kiungo Azam FC akikutanisha Simba na Yanga, azikutanisha Simba na Yanga ni kiungo wa Azam FC ni Kipre Junior akiwaniwa na Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club. Tanzania leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Kariakoo wafungua maduka, habari iko kurasa ya 3 katika gazeti hilo. Polisi kuchunguza kutekwa kwa Sativa, habari iko ukurasa wa 4. Forward za Rais Samia zaitisha Chadema, Mbowe Lissu waha kujenga chama waha na chama wao waiunga mkono Chama cha Mapinduzi CCM. Habari yao iko ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Tanzania Leo. Serikali wafanyabiashara waja na maazimio 15 mgomo kusitishwa, habari iko ukurasa wa 4. RC Mtanda aimwagia sifa MSD mageuzi ya kiutendaji, habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hilo. Sheria 25 kufanyiwa maboresho bungeni, habari iko ukurasa wa 2. Wamachinga katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Doto Biteko mgeni rasmi kongamano la uchumi na bluu Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 7. Serikali yasikia sauti ya wabunge, habari iko ukurasa wa 4. Mchengerwa, kazi tulionayo ni kusikiliza na kutatua kero za wananchi, habari iko ukurasa wa 4. RC Mtanda hiyo aipongeza MSD mageuzi ya utendaji, habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hilo. Kishindo Chama cha Mapinduzi CCM chasubiriwa, habari iko ukurasa wa 4. Wamachinga wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Bayern Munich mwania mdau Onana, habari iko ukurasa wa 21. Rais wa Yanga Engineer Hersi na nyota wa PSG wa Labata Ngolongolo, na habari picha ikituonyesha hapo rais wa Yanga Engineer Hersi Saidi akiwa na beki kisiki wa timu ya taifa ya Morocco na klabu ya PSG Ashraf Hakimi. Magoli Simba Sports Club airudi makosa, habari iko ukurasa wa 21. Asenga Cup wanawake kuanza kutimua vumbi, habari iko ukurasa wa 22. Katika gazeti la Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia tax anga similarities and countries in Tanzania and Kenya. The news is on page 2. What's the new LPG storage facility launched in Zanzibar means? The news is on page 3. The sign traders strike is fizzling out. The news is on page 4. Katika michezo na burudani Mwanahalisi lenye linatuambia Manchester United kuuza haki za majina kwa Old Trafford, habari kwa ukurasa wa 22. Mchezaji wa PSG yatoa msaada kwa wanafunzi nchini, habari kwa ukurasa wa 22. Ni beki kisiki wa timu ya taifa ya Morocco na klabu ya PSG ya nchini Ufaransa Ashraf Hakimi atoa bilioni 1 kwa msaada wa wanafunzi nchini Tanzania. Chelsea kumuulizia huyu mwamba, habari kwa ukurasa wa 20.
Mwanahabari katika kurasa za mbele unaambiwa Majaliwa ataka mpango endelevu utafutaji teknolojia sekta ya madini. Habari kwa ukurasa wa 4. Wakuu wa mikoa watakiwa kusikiliza kero. Habari kwa ukurasa wa 21. Ni Mchengerwa huyu akiwa isi wakuu wa mikoa na maarasi wote akiwaambia wawe kipaumbele kusikiliza kero za wananchi. Tanzania na Ghana kushirikiana kongamano la uchumi wa bluu. Habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko, kukumbatia tamaduni za kigeni ni hatari kwa maendeleo ya nchi. Habari kwa ukurasa wa 2. Ni naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Tanzania Doto Biteko asema kukumbatia maadili ya kigeni ni hatari kwa taifa. Tanzania Taifa Tanzania leo wanatuambia majirani wanufaika mgomo wa wafanyabiashara nchini. Habari kwa ukurasa wa 3. Kazi tulionayo sasa ni kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua tu, ni maneno ya Mheshimiwa Mchengerwa. Taifa Leo katika Tanzania michezo na burudani wanatuambia Hakimi akabidhi vifaa vya bilioni 1 kwa wanafunzi wenye ulemavu. Ni beki kisiki wa timu ya taifa ya Morocco na klabu ya PSG iliyo na makazi yake nchini Ufaransa, Ashraf Hakimi akabidhi vifaa vya bilioni 1 kwa wanafunzi wenye uhitaji nchini. Twiga Stars kambini kujiandaa na Namibia na Botswana. Habari kwa ukurasa wa 22. Jamvi la Habari Tanzania, kumbatia tamaduni za kigeni ni hatari kwa maendeleo ya nchi, Daktari Doto Biteko. Habari kwa ukurasa wa 4. Majaliwa apongeza hatua za ufutaji wa leseni, maombi ya leseni yasiyo na sifa. Habari ukurasa wa 4. Ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa asema apongeza hatua za ufutaji wa leseni na maombi ya leseni yasiyo na sifa. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.